Poa blasa.
Poleni bwana.
Tunamshukuru Mungu.
Poleni sana.
Tunamshukuru Mungu.
Kiujumla tuzungumzie mchezo wa leo. Inaonekana baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wengi wao wameweza kukata tamaa. Ile kauli ya kusema mwaka robo ni kweli?
Ya, mpaka sasa hivi lile jina lishapitishwa. Wenzetu wanavyotutania kwa kweli lazima tukubali.
Leo tumesaini jina.
Tumelisaini wenyewe. Tumelisaini wenyewe kwa sababu tulikuwa tunaona kama wanatuletea masiara nini nini, wanatubeza.
Wanawabeza.
Lakini mpaka sasa hivi na waliosababisha sisi tuwe mwaka robo ni viongozi wenyewe wazembe sana.
Viongozi wazembe kivipi?
National Ahly technical bench wamekaa watu wa National Ahly takriban 100 uwanjani, viti kabisa vimewekwa, yani kama wapo kwenye sherehe shughuli, unajua wamekaa National Ahly kama wapo kwenye shughuli yani. Vile vitu havipo, mpira unahitaji roho mbaya. Usicheke na nyani utavuna mabua. Sisi wale tumecheka nao. Onana kachukua mali, mtu kadondoka, eti afanya fair play. Mwarabu ana fair play wewe.
Yaani wewe ushatangulizwa goli moja, unaenda kufanya fair play. Why? Kwa nini unafanya hivyo? Sisi yani cha kwanza ambacho tunakikosa roho mbaya ya mchezo. Natakiwa tuwe na roho mbaya ya mchezo, ng'ata meno. Umeona tulivyo process vile? Sisi Simba hatuna striker, hatuwezi kuongopa. Tungekuwa na striker tungemuona kaanza kwenye kikosi chetu cha leo, kwa sababu hii ni mechi kubwa. Ili uamini kwamba hatuna striker, hajaanza striker.
Sio kama Benchika labda katika mfumo wake ndio labda umepunguza hata magoli, idadi ya magoli.
Hakuna mfumo wa kuacha kumwacha nanio, hakuna mfumo ambao hamna timu inakosa striker bana. Wewe unaweka mfumo umweke striker. Saido anacheza namba 9. Lini ushaye kumuona? Saido leo afu yani mapema kabisa kashachoka, mweke nje. Timu yetu ina wazee. Timu ina wazee wengi tu. Wazee wameshindwa kucheza nafasi yao. Ndio kwamba mpira unahitaji roho mbaya. Unajua roho mbaya gani? Mpira unachezwa sehemu kuu hizi tatu. Kwenye pitch uwanja wachezaji wamefanya kazi yao. Kuna sehemu nyingine benchi la ufundi wanatakiwa wasaidizane na wazee mtaani.
Lakini Kiwelo, Simba hii ndio iloshinda 6 na Galaxy.
Na nani? Na nani?
Jwaneng Galaxy huwezi kumfananisha na National Ahly. Jwaneng Galaxy wamekuja wametumia kila kitu cha Tanzania. National Ahly wamekuja mpaka na biskuti zao, juisi, hakuna kitu alichonunua Tanzania.
Wewe mwenyewe shahidi, umesahau, wewe mwenyewe shahidi.
Umeona? Yaani futari zenyewe zimepikwa huko huko, zimekuja huko kwenye
Kuhojiwa juzi senda
Yaani Al Ahly wamekuja na futari zao.
mpaka friji wamebeba. Futari tu mpaka friji huko kuhifadhia futari zao zisichache.
Kwa hiyo nataka kuniambia katika kurekebisha makosa goli 1-0, nyie mkienda Cairo na nyie mtaenda na vitu vyenu.
labda twende na waganga 80.
Eh?
Tukienda na waganga 80 tutatoboa.
Mipango alotumia Al Ahly wao wanashindwa kuitumia.
Na ndio maana tunasema labda twende na waganga 80. Mimi ninachojiuliza wale watu wa National Ahly waliokuwa wamekaa pale kama hapo kwenye shughuli ni nani, wakina nani? Sisi tunajua baada ya kuingia pale technical bench wanakaa kwenye viti vyao, labda na wachezaji wao kadhaa, lakini National Ahly walikuwa na watu kama 100 wamekaa kwenye viti. Kuna muda viti vikatolewa, jamaa vipi viongozi wa Simba vipi?
Wao unajua National wana akili. Ndo pale tunarudi kwenye mpira roho mbaya. National Ahly hawakutaka kuacha hata mwanya, hata kidogo hawakutaka kufanya hivyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu walijua mpira unachezwa sehemu kuu hizi. Sisi Tanzania ni yetu. Hata wewe uje na kijiko chako, hata uje na kiatu chako umekivaa, kama tunaamua kuucheza mpira nje tunaucheza. Umeona? Ile airport ya wapi? Si ya Tanzania. Tunashindwa kucheza mpira nje ya uwanja, tunashindwa kucheza. Eh? Wazee wamechoka. Unajua wamechoka kwa sababu gani? Tunashindwa kuwapa ushirikiano. Viongozi, hebu tupeni nguvu kwa wazee wa Simba. Uone mpira unavyochezwa huko nje. Angalia leo uwanjani wachezaji wametumia nguvu zao. Mpira wameplay dakika zote. Processor tumeprocess mpira vizuri. Unamuona Kibu Denis amemiliki mpira kama Messi. Leo nani ambao kwa anajua Kibu Denis anacheza mpira ule? Lakini tumeshindwa kutengeneza pale katikati mastreka, tumeshindwa kuucheza mpira. Tumeshindwa kutumia ule mpira ulenge lango. Yaani ule mpira tungeuelekeza kwenye lango, nyavu zingetingisika. Umeona leo wachezaji kwenye box, tukishafungwa kwenye box unafinya watu. Piga mipira, piga mipira tushinde. Wewe unamuona kabisa Onana. Tulikuwa tunajua kabisa Onana anakuja kubadilisha mchezo. Lakini kaja kabadilisha sawa mchezo, lakini kaja kuonyesha show.
Wanamuita Cristiano Ronaldo.
Sawa mpira anajua kacheza vizuri, kacheza show. Wewe mpira mashindano unacheza show. Wewe na box una kevu, mimi nimecheza mpira brother, ligi daraja la kwanza nimeburuza vizuri tu mpira.
Umeona? Haya mambo mimi najua. Ukishafungwa unabadilika akili, unakuwa na roho mbaya. Muda wote unaliwaza goli. Muda wote unaanza kupiga mpira ulenge golini. Leo hii sisi wachezaji wetu, yani easy, wanachukulia easy. Wamecheza mpira vizuri, wamemiliki muda wote. Walifika stage beki wao yule Tolu kachoka. Umeona? Kibu Denis anampeleka tu. Kweli taka mtu mmoja tu wa kumsaidia Kibu Denis pale. Mtu mmoja tu, wewe unamwacha Saido dakika zote. Mtu kashachoka, hawezi kumsaidia Kibu. Kibu anapiga mpira, Saido inamgonga inaenda. Kashachoka. Hizo dakika za Saido dakika 40, 45, mweke nje apumzike. Kuna watu nje.
Lakini Kiwelo, kuna mtu hapa Kamkubwa, sogea hapa, anasema yeye yuko tofauti na nyie.
Sana.
Lakini nyie wote wana Simba.
Huyo mpira hajui, huu mpira hajui.
Sawa.
Unasema? Hebu tumsikilize kwanza.
Hajui mpira.
Kamkubwa, tunaambia mpira hujui.
Bwana wewe, anaweza akasema kwa maoni yake. Lakini lazima mashabiki tufike mahali tukubali. Timu zilikuwa zaidi ya 30 huko. Sasa hivi tunazungumzia 8, Simba ipo. Viongozi ni wale wale, wachezaji ni wale wale. Tunavyolalamika utafikiri tumefungwa ndugu yangu na Ihefu na Mbao, tumefungwa na National Al Ahly. Timu ya kwanza Afrika. Hizi tunazolia sisi tunahangaika hapa na nusu finali. Yeye finali anaenda mara 4 mfululizo.
Ngoja naomba nimwambie kitu kimoja tu niondoke.
Consecutive anaingia. Anatufunga sisi, tunachambana hapa tunalaumu Mo hafai.
Kaka, nisikilize.
Haya, mtu anakuambia Mo hafai. Alafu anakuambia msimu ujao bwana tulete wachezaji wa maana kwa hela ya nani?
Kaka, nisikilize.
Lazima tukubali, tu appreciate kazi aliyofanya ni kubwa, tumefika hii stage.
Ndio uwezo wenu.
Ndio uwezo, tumefungwa na National Al Ahly.
Naomba nimwambie kitu kimoja, sikiliza.
Kama timu tulia, tulia, umeyakoroga mwenyewe.
Sikiliza. Nimemwambia robo mara ngapi? Robo mara ngapi?
Shabiki, sisi kama mashabiki ndio tunatakiwa tuwatie moyo wachezaji.
Hajui mpira.
Wachezaji wamefanya performance ambayo tunadhani haijaturidhisha.
Sasa msimu wangapi?
Tunatakiwa sisi tusimame nao. Hakuna wakati wachezaji wanahitaji mashabiki wakati kama huu timu imepoteza mechi.
National Ahly.
Tunatakiwa tusimame nao, tuwatie moyo.
Bado sisi kuweza kushiriki na National Ahly kwenye African Football kwenye nini?
Tuna mechi wiki ijayo. Watu wanawavizia wachezaji hapa kuwatukana.
Nakwambia hivi,
Unamdemoralize mchezaji.
Nachukulia mfano mdogo tu.
Alafu next week tunataka tuwafunge National Al Ahly, tuqualify.
tokea umepata ufahamu wako wewe wa akili timamu
Haiwezekani. Kwa muda wa kuungana ni kipindi kama hichi.
Basi
Sasa hivi mtu atakwambia Yanga ni bora.
Sio hakuna timu. Sisi tunapokwenda kwa pati tunacheza, unaangalia mechi za tuangalia mpira na kucheza, tuangalia mpira na kucheza.
Haijaja overtime. Yanga ametukua zaidi ya miaka 25 anaitafuta hii robo. Kwa Simba tunateswa na ubora wetu wenyewe kwamba tumewazoesha mashabiki, tukija hapa mpira mwingi tunaongoza possession na kila kitu.
Baba, sehemu itakiwa tufike, tukubali sisi kama mashabiki.
Tukajisahau kwamba tayari tunatakiwa kumfunga kila anayekuja.
Hatuna quality, sio sisi tu, hakuna mtu yoyote Afrika Mashariki na Kati, hata ukimleta nani anaweza kusimama na national.
Lazima tukubali. Maendeleo ni gradual process. Hapa tulipofika tulipatamani nyuma. Sasa hivi tuone namna gani tunakwenda mbele.
Isitoshe kwenye stage kama hii sisi tunamshikashika national huko kwenye makundi huko nini, kwa sababu anajua ataqualify.
Hatuwezi kwenda kwa kutukanana, viongozi hawafai. Siku tunashangilia hapa tumempiga mtu bao 6, tuna qualify kuja hapa.
Nani amemtoa national hapa kwenye quarter final?
Haya, Mike, kila mtu alikuwa anagombea hapa.
Sisi tulikutana Jumatatu na Raja Casablanca.
Timu tunayo, timu tunayo.
Raja alifanywa nini National Al pale pale Mohamed watatu?
Wiki moja hatuna timu. Lazima tukubali, tukipoteza tumepoteza kwa nani?
Hawa mbona wanakuwa kama waelewi?
Huyu katuzidi vitu vingi.
Raja hana quality kama Raja wa moto kwenye kundi letu kapiga alifanywa nini ya national?
Kwa hiyo kwa maoni ya mashabiki wanaolalamika, endapo leo mngefungwa labda na timu labda Jwaneng Galaxy tuseme, ingekuwa ndo tatizo.
Walikutana robo finali. Alibeba mguu.
Tukifungwa na timu ambayo sisi wenyewe tunaimudu, tunawazidi kila kitu, tuna hadi ya kulalamika.
Hawa vipi? Kwa nini sisi tusizungumze katika ukweli?
Lakini unafungwa na National unalalamika kama umefungwa na mbao.
Tokea tulipotoka huko kuanzia kwenye michuano kwenye mchujo huko, mwendo wetu tunaujua.
Sio kweli. Wale hawajawa pale kutokea sehemu ambayo haijulikani, wamefanya kazi ya ziada kufika pale.
Umeelewa bwana? Leo timu inaendesha kama hivi unaita nani?
Tujifunze, tuamke, twende kwao tukafight.
Wewe lini utaka kuingilia kwa vizuri?
Kila kitu kinawezekana. Mimi bado naamini tunaweza tukaenda kule na tukapata matokeo.
Kwa kila siku mtu akupiga soro.
Nani anajua?
Lini utaka
Nani anajua? Tunaweza tukapata matokeo. Huyu Kibu leo kashangiliwa hapa na kweli ameperform vizuri.
Lakini kuna siku
Wakati anasajiliwa Kibu, viongozi hakuna tusi ya kutukanwa hapa. Kibu ndo wachezaji gani hawa? Leo mashabiki wale wale wanamshangilia. Lazima tukubali ndo mpira. Manchester United ina struggle kule. Uwanja kila siku umejaa. Watu wanatia hamasa, ni chetu. Mtu anakuambia tuisusie timu, tunamsusia nani? Timu sio ya Mediali. Timu sio ya Mangungu wala Try Again wala ya Mo, ni yetu wote. Kwa simu ikifungwa ya kina Mo, tukishinda Simba yetu, haiwezekani. Kwa sisi tuwe watu wa mpira. Tukifungwa tuone maeneo yenye shida, uongozi nao unaona tunakwenda kwenye dirisha la usajili. Bro, hakuna timu inafanya usajili mzuri kwenye dirisha dogo la usajili. Wachezaji wengi wanao perform kwenye msimu, timu zinawahold, ni ngumu kupata. Dirisha la usajili ni dirisha kubwa. Na kwenye usajili, fuatilia, sio Afrika tu, hata Ulaya. Ni kama kamari. Ni kama unabeti Manchester United imeleta watu wangapi wa maana? Haya, wameperform. Sio wote wameperform, ndio football ilivyo. Leo tunasema usajili wa ajabu wa ajabu. Tuna mchezaji kama Chama tunamsifia, tuna Ayubu tunamsifia. Waliomsajili Ayubu ndio wao wametuletea kina Onana, kina Jobe, kina Fredi. Mchezaji akishindwa kuingia kwenye mfumo, tunasubiri dirisha la usajili, anawekwa pembeni, anakuja mtu mwenye uwezo, lakini hiyo haifanyiki kwa kutukana. Hakuna timu duniani inashinda mechi zote, haipo. Lazima ifungwe. Sasa mkifungwa ndo tunaona umoja wa timu, sio kwenye furaha bro. Wewe ukikaa chini leo unaumwa, ndo utajua waandishi wenzako ambao wako na wewe. Huyu kakutumia vocha, huyu kakujulia hali, lakini unaumwa ndo unatukanwa. Utajua una marafiki kweli? Kwa huu ndo wakati wa kuungana kama wana Simba.
Tusivutiwe, mtu atakwambia unaona Yanga ana perform, Yanga ana perform. Hatujachukua mara 4 mfululizo hapa. Yanga si walikuwepo? Sasa wao waligundua hawako vizuri, wakaanalyze maeneo yenye changamoto, wamerudi sasa hivi wanafanya vizuri.
Neno lako la mwisho katika ile solidarity ambayo tulikuwa tunaizungumzia kama taifa, kesho utaisapoti Yanga kuweza kutinga katika hatua ya nusu finali?
Yeah, mimi Yanga akifuzu nafurahi kwa sababu in fact watasifia ni Yanga ni Yanga, lakini mwisho wa siku ni timu kutoka Tanzania, lazima tufike huko.
Kama Simba ambavyo alivyokuwa anaisaidia Yanga kipindi kile kuingiza timu mbili.
Lazima tufike huko. Simba alikuwa akifuzu, Yanga yeye kakaa zake huko, wa pili wa tatu anaitwa Tunjoo. Kakaa huko anaitwa Tunjoo. Yeye anapokea wageni, sisi tunamsaidia, anafuzu, anaitwa. Sasa hivi tunasema Tanzania ndo timu pekee, ndo nchi pekee imeingiza timu mbili. Ni mafanikio ya pamoja, lazima tuyafurahie. Lakini tukiwa na hii, yule akifanya vizuri, huyo anononongwa, hatuwezi kufika. Sisi tuchambue matatizo yetu. Mimi ningefurahi hata nione fainali ya Simba na Yanga, na ndio maana nilimshangaa rais wa Yanga. Anasema fainali anayoiona National na Mamelodi Sundowns. Alafu leo Yanga wanahamasisha mashabiki, njooni. Wanakuja kuona nini? President ashawaambia haiwezekani. Kwa lazima sisi wenyewe na viongozi, ukiwa kiongozi unachokizungumza kimoja tu kina nguvu kubwa sana. Kwa sasa hivi Yanga wanapambana na Mamelodi, at the same time wanapambana na kauli ya nani? Ya president wao. Kwa leo msemaji anavyotumia rafiki yangu Ally Kamwe, njooni njooni tunaweza. Mtu anaweka clip ya president anasema hatuwezi, anaweza National na nani? Mamelodi Sundowns. Kwa sisi tunajichukulia poa. Bro, mimi nimekuja leo, nilikuwa Johannesburg. Watu wanaheshimu Mamelodi, wanaenda huko wanatoa tahadhari, wanaenda kucheza na Yanga, wanaheshimu. Ila sisi Tanzania tunadharau tulivyo navyo. Lazima tukubali, nchi ni ngapi Afrika? Why Tanzania tuna timu mbili? Ni progress. Mashabiki walioshangilia sisi kufika hapa ndio leo wanaponda. Kila kitu kinawezekana. Tunaweza tukaenda kule piga piga, nimeweka mtu. Haya, mashabiki hao hao watarudi hapa kushangilia timu ikiwa nusu finali. Kwa lazima tukubali. Kama tunaweza tukashangilia mema, tukubali na mapungufu, tuungane na timu. Ukisusa leo, haya, niambie tunamsusia nani? Ahmed Ally? Sio timu yake, ni timu yetu collectively. Kwa hiyo kwenye mazuri tushangilie kwa pamoja, tukifungwa tusitupiane lawama. Tuseme wachezaji hawaja perform vizuri, tu encourage warudi strong, ndo football.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Thank you.
Asante sana.